Nyimbo inatoka sio kama watu eti wanashinda, yani walipanga kuwekeana au walipanga kuharibiana au walipanga kupandishiana.
Yeah.
Na. Mtu aliweka kama kanatoa nyimbo, alafu mtu mwingine let's say kama msanii mwingine tu hapa ya Lunya kwa amekapagi nyimbo yake, hakujua, mnakuja mnagongana.
Mm.
Yaani sasa hivi ilivyo unatakiwa submit nyimbo before wiki mbili, wiki tatu ili ipatikane kwenye ili weke vitu vizuri.
Mhm, mhm. Yeah.
Then baada hapo ili iplagiwe kila sehemu. Kwa ukiona msanii imetoka siku nyimbo zimegongana au nyimbo hazijapishana sana, sio kama mtu kaona kama kesho na mimi natoa, utoi sasa hivi zio. Yaani sasa hivi unatakiwa submit kama wiki mbili nyuma.
Mm. Yeah.
Kwa unapo submit haujui utakutana na nani.
Yeah.
Unaweza ukaweka nyimbo ukashangaa Hamadi katoa huyo na Mungu wangu. Hamadi, yani mnajikuta kama oho tumekutana. Oh yani kwa hivyo.
Yeah. Yeah.
Mfano kama mimi nazikwepa sana hizo quarrels kwa sababu napenda nipambane kimpango wangu. Sipendi yani kuambatanishwa na mtu, sipendi kuchangishwa na mtu, sipendi yani inaletaga misuguano ambayo hainisaidii mimi.
Mm. Mm. Nonsense.
Mimi hainisaidii. Na afu naona kama bana we.
Mm.
Ndio kibinadamu katika hata ufanye vizuri vipi, hata nani afanye nini, katika nchi lazima zitaekwa tu hizo. Kushindanishana, hizo zitakuwepo.
Mm.
Na wana haki ya kufanya hivyo, huwezi kuwazuia.
Uh-huh.
Hata mwingine awe na ukubwa kiasi gani, mwingine ana umbali wa kiasi gani, mwingine yani hata itakutokea tu. Na naichukulia positive.
Mm.
Ila tu mimi sipendagi kwa sababu naonaga kama naweka nguvu kubwa kwenye project yangu afu sitaki kugusanishwa na mtu yote, napenda nifanye mambo yangu kimpango wangu.
Oh yeah.
Positive tu, sio kwa ubaya yani. Kwa hiyo ikitokea mtu oh, inakuwaje tena masuala kuchanganyishwa kuvutanishwa, naona kama sasa yani naona kama mnawagawa nchi.
Oh yeah. Mm. Mm.
Especially unatoa nyimbo unataka, yes, unataka nyimbo ishambulie mataifa fulani.
Fan base ile. Yeah.
Unataka nchi ikashambulie. Alafu tena naanza mkanganyiko mara huku, mara tena oh, mara kukutana tena.
Mm.
Dau naweza nikaipige vipi Togo, naweza nikaipige vipi na ilio.
Mhm.
Alafu tena watu tena wanaanza kutupiganisha nyumbani tena.
Yeah.
Naona kama yani naona ni kama sasa tunapoteza nguvu tena.
Inakata fulani. Mm.
Sio umeelewa kwa makini.
Mhm.
Yaani sasa nguvu tena ya nchi inagawanyika.
Sio energy ambayo ungependa kuiona ipo kwenye industry.
Hamna.